Mambo vipi? Hii ni Given Happy. Tumerudi tena kwa furaha na matumaini ya kwamba tulichotabiri kwa video tuliopost hapo chini tutawawekea link tukisema Tottenham Hotspur watajitahidi kufunga ama kushinda Liverpool, but na hivyo ndivyo kulienda. So mimi nilitoa analysis yangu nikisema Liverpool hata kama atakuwa away kukutana na Ange itakuwa ni vigumu, na nikasema Liverpool wanaweza poteza mechi ya Carabao Cup, na hivyo ndivyo kulienda. I say, nakwambia mimi nilitoa utabiri, nilitoa analysis prediction ya Carabao hiyo ya semifinal ya Tottenham na Liverpool, na nikasema Tottenham vile wamekuwa wakicheza wanapoteza, wana draw, wanapoteza, wana draw, na nikasema hizi bao sita Liverpool alifunga Tottenham juzi ilikuwa ni 63 na Tottenham akapoteza kwa sijui kwa Nottingham Forest, sijui ni Aston Villa, akapoteza sijui na kwa nani na kwa Bournemouth kama sikosei. So amekuwa akipoteza mechi mingi, na nikasema hii analysis yenye nimetoa Tottenham atashinda Liverpool, na nikasema pia Liverpool akishindwa kwa bao moja ama mbili, huenda wakikutana tena second leg Tottenham wanaweza jitahidi kwenda draw, wanaweza jitahidi kwenda draw ama wafunge bao lingine la pili huko Anfield. Na nikasema hii kikombe either Newcastle achukue ama Tottenham Hotspur achukue, na hivyo ndivyo kulienda. So prediction yangu haikuenda vibaya. Mimi nilitoa tu utabiri wangu kuhusiana na venye mimi nilikuwa naona kwa maoni yangu Liverpool atapoteza kwa Tottenham Hotspur, na game ilienda tu hivyo, iliisha 1-0. Hata kuna bao ingine walikuwa wamefunga mwana Tottenham Hotspur but ilikataliwa, lakini Tottenham alikuwa na game. Ukiangalia Salah, Nunez, Diaz, Gakpo, Alexander Arnold wote walikuwa wamevamia, yani walikuwa wamekamatwa kabisa, yani hakuna mahali wangepitia kufunga bao ati wafunge Tottenham Hotspur. Yani ilikuwa ni ngumu. Mimi nilitoa utabiri wangu na kila kitu kilienda sawa venye mimi nilisema. Nitawawekea linki hapo nikisema Tottenham watashinda Liverpool Carabao Cup semi final. Nitawawekea.